Kuna dada mmoja alikuwa anaumwa, akaomba nikamwombee, nikaenda kumwombea. Sasa baadaye nikamwambia semina ikawa ya mwalimu Mwakasege hapo Kawe, kuna somo lilikuwa linafundishwa. Nikamwambia dada, naomba uje huku, hii somo linakuhusu kabisa. Sasa sina wa kumwachia mtoto. Kesho mwalimu akafundisha tena. Alipofundisha unaona kabisa hili neno linamvusha huyu. Dada, jitahidi uje, sina wa kumwachia mtoto. Siku ya tatu namwambia sina wa kumwachia mtoto. Mpaka semina inaisha, sina wa kumwachia mtoto. Wenye watoto we. Yaani kumwacha mtoto kwake ilikuwa ni ajenda. Semina imeisha na mimi nikaa nimesafiri nimeenda, si nadhani ilikuwa Kilimanjaro kwenye huduma. Baadaye ananitumia message, kaka naomba uje uniombee, niko Aga Khan nimelazwa. Sasa samahani, mimi nimesafiri, labda nikirudi. Akakaa Aga Khan wiki 2. Nikarudi. Niliporudi ameshatoka hospitalini, nikaenda kumfuata, kumsalimia na kumtia moyo. Sasa umekaa wiki 2 Aga Khan? Sasa kaka, nimetumia zaidi ya milioni 7 na nimekaa wiki 2 hospitalini. Nikamuuliza, ulipokuwa hospitalini Aga Khan mtoto ulimwacha na nani? Alafu unaona kabisa amepigwa bumbuazi. Sasa mtumishi, kaka alikuja hapa, nilimwomba mtoto wa mama mdogo, kaka na mtoto wangu vizuri, wiki zote 2 amemlea vizuri kabisa. Alikosa ufahamu wa kumwacha mtoto na mtoto wa dada kuja kwenye semina. Kwa nini? Mtoto amekuwa kizuizi. Kuna vitu vimetuzuia kuja kujiachilia mbele za Bwana. Wanaamini waseme amen. Na Bwana akufungue katika jina la Yesu.